County tumeamua ya kuwa the moment ushatusaliti hapa, sisi tuenda kukusaliti Nyamira.
Wanaenda kusimama seneta but anaenda kusimama seneta
Tutabebana twende tukusaliti vile umetusaliti. Anza kutengeneza saa hii, wacha kusaliti baba.
hii hapa, tupe pesa kwanza biashara.
Wabunge wetu mnakaa aje mapengo? Na wakati mlikuwa mnatembea kila mkitafuta kura mlikuwa na meno. Wengine walikuwa wanabebwa kwa mawilbaro, wengine walikuwa wanafunikwa na maumbrella, wengine walikuwa wanakuja wakisema Azimio.
Okay, kwa majina naitwa Judy Kerubo, mkaaji wa Nakuru County. Leo kitu yenye inaniuma sana, ninaambiwa ya kuwa wabunge ambao
Tulichagua ni vibogoyo, na ninashangaa wana meno. Wakati wa kampeni walikuwa wanaongea, sasa hivi mmezimwa midomo na huyu Bwana Ruto. Kwa sababu ya nini? Mnakula peke yenu, mnatuacha hapa chini. Especially mbunge wa Nakuru Town West, Mheshimiwa Arama, tulikupigia kura solidarity kama Azimio. Sasa hivi ushafungishwa mdomo pale kwa bunge. Ninakuambia ya kuwa ipitishe huko, kuna mambo matatu. Mkipitisha pale Senate ipitishe pale, kaeni sisi mkae mkijua wananchi sisi tumekataa. Na tukishakataa tunaenda demonstration. Na demonstration kaa ukijua utatuhitaji. Na tuko pamoja na wewe. Saa hii upende usipende, toka na nyinyi. Na saa hii umezoea ile tabia, unaingisha kichwa, unatuingisha box, unatuachilia. Raundi hii tumechanuka na raundi hii hatutabanduka.
Tuko na wewe.
Kaa ukijua hivi ushakuwa msaliti wa baba. Kanyanga kubwa kubwa, elekea Kisii vile unaelekea Nyamira huko. Na ukaa ukijua Kisii tunakungoja huko Nyamira. Utakula huu hautaona na utapata, tunakuhakikishia.
Yetu watapata kama itatupea pesa yetu watapata.
Kama wanabunge wa Nakuru County tumeamua ya kuwa the moment ushatusaliti hapa, sisi tuenda kukusaliti Nyamira.
Wanaenda kusimama seneta but anaenda kusimama seneta
Tutabebana twende tukusaliti vile umetusaliti. Anza kutengeneza saa hii, wacha kusaliti baba.
hii hapa, tupe pesa kwanza biashara. Tunangoja
Alisimama na wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu unaanza kutuambia nini saa hii?
tunataka biashara.
Saa hii ukienda kwake huko ulikuwa unafungua mlango wazi. Saa hii tushakuwa mashetani. Kaa ukijua hii shetani utaitafuta tena, na si mwanzo na si mwisho. Na wewe Bwana Ruto, wewe kaa ukijua umezaa na ulizaliwa na wanawake, na huyu mwanamke ambaye pia mnaishi naye kwa nyumba ni mwanamke kama sisi. Tushachoka.
Tumechoka.
Na ninauliza Madam Rachel, unamwambianga nini? Mkiwa huko kwa nyumba unamwambianga nini? Haujui hao mama wanalia sana, alafu unatuambia tuwe ni pasta.
Pasta gani?
Wacheni kuharibu jina ya mapasta duniani.
Shindwe tuko mbaya.
Acheni kuharibu majina ya wanawake duniani. Tuwa tunakuchagua tukidhani wewe ulikuwa hapo nyuma ututetee, lakini mmefika mahali pia na nyinyi mmekuwa wasaliti.
Sisi
Wacha nikwambie, Mungu mwenye mnaombango huyo si Mungu.
sio Mungu anacheza na
Raundi wa mama tunaenda kupiga magoti na tunajua kuomba, na hata kama ni kuomba mfunge macho tuwazike, tuko ready, kwa sababu umetuangamiza sana.
Mungu
Mnatuambia affordable house. Jamani, si tutumie akili, akili tu kidogo. Wenye watatangulia kupewa hizo nyumba ni wale wenye wamelipa, si ni kweli? Wewe asila umelipa nini?
Hakuna.
Una mshahara, utapata wapi nyumba?
Hamna.
Na mnatuambia tunawapatia ajira vijana wetu. Kijana amesoma ako na degree, unamwambia afanye mjengo, hiyo ndio kazi unampatia.
Ajira gani?
Shame on you, wewe ni ng'ombe sana.
Shame on you.
Tumia akili, tushachoka. Degree ndio ipate kutengeneza manyumba. Hiyo nyumba ni binadamu anaenda kuishi huko, si kijana mwenye amesoma.
Leo mama wamekasirika.
Hapa Nakuru Town West ni kiwanja gani yenye umenunua?
Hakuna.
Yenye unakuja kutuletea nyumba hapa West? Hapa hatuna kiwanja. Kaa ukijua tumia akili, tushachoka na wewe. Kuwa tanga tanga tu, lakini kaa ukijua your days are numbered.
Yes.
Na huu si mwanzo na si mwisho. Baba ako wapi?
Baba, maandamano.
Maandamano mara moja. Koti kikataa sisi tuko.
Tuko.
Koti kikataa wamama sisi tuko.
Tuko.
Na kama baba unaona kuna uoga, piga filimbi tuambie.
Waambie watoke.
Signature hapa hivi ziko karibu mingi zaidi. Na tunataka kulipa kusanya signature. Enough is enough.
Enough.
Rachel, kama unaenda kanisa kesho, usisimame kwa madhabahu. Iwe mwanzo na mwisho.
Hata sadaka usitoe.
Hata sadaka usitoe, tushachoka na nimechoka kabisa. Asanteni.
Sina mengi kwa leo. Jambo langu la kwanza nataka tu niongee na Bwana Arama.
Bwana Arama, nataka tuongee na wewe aje ndio utusikie kama wamama. Tunaongea hata hatupati majibu. Wakati tulitoka tukikupea kura yetu tulikupea na roho moja. Bwana Arama, ulisema utasimama na sisi. Tena kwa wamama ulisema mali huko wamama pia watakuwa hapo.
Yes.
Na tumepata we ni msaliti mkubwa juu unasaliti mpaka baba. Tungejua hayo Bwana Arama, tungekupea kura yetu. Sasa Bwana Arama, kama sisi wamama tunasimama hapa tukiita jina lako, tunataka ukuje tusaidie, uone tu huruma, hata utufungulie biashara ambayo ulisema. Ulisema utatupea pesa kidogo tuanze kujibadilishia maisha. Hiyo pesa kidogo ambayo tumengoja inaenda kusaidia Rachel. Bwana Arama, tumekataa hiyo. Tutafute hata hapa Manyatta utatupata ili tuokoe.
Tuko hapa.
Hiyo pesa ambayo wanataka tutoe, tutatoa kuhusu wewe. Sasa kama wewe umekaa kando na sisi, tutapata aje ndio tutoe hiyo ushuru ambayo mnataka? Na nikiongea na wabunge wetu mnakaa aje mapengo? Na wakati mlikuwa mnatembea kila mkitafuta kura mlikuwa na meno.
Kwa na meno.
Wengine walikuwa wanabebwa kwa mawilbaro, wengine walikuwa wanafunikwa na maumbrella, wengine walikuwa wanakuja wakisema Azimio. Saa hii mmekuwa mna meno kwa mdomo juu ya huyu mwanaume Ruto. Kwani mmefinywa enyu ama ni nini?
Sakahola iling'oa meno yao. Sakahola iling'oa meno yao.
Mmefinywa, yani mmefinywa aje? Kama wamama wamekataa, na kwa nini nyinyi wanaume hamwezi kataa? Bwana Ruto wanawapea nini?
Damu ya Sakahola.
Hamuangalii mbele, mnaangalia nyuma na mnaangalia matumbo zenu. Wacha niwaambie 2027 tuko na nyinyi. Mkae mkijua 2027 tuko na nyinyi.
Wafiki hapo, hiyo wafiki.
Na nikiongea na baba inga kanye. Wawuoyo kodi wuod Agwambo chuma lietho wadgi Amolo.
Uko wapi?
In ga kanye. Omera wasega liel rema walielo gigo pap. Baba warito ga friend. Bwana Ruto ataona. Bwana Ruto ataona. Bwana Ruto, wewe utatujua sisi ni nani.
Sema umenyoa.
Ninaongea kuhusu baba wetu Raila. We baba Raila uko wapi? Wewe ndugu ya Agwambo, wewe tena ndiye Amolo Odinga, wewe ndio mkombozi wa dunia yetu. Baba uko wapi? Kama umeogopa tuambie, si tunaongojea tu firimbi yako baba. Ukifanya utaona Bwana Ruto atajionea na macho. Bwana Ruto na mabunge zake hao wenye hawana meno, vipofu, sijui nini, sijui mapengo hao, mtajua mjui.